Jitahidi kwenda na wakati kulingana na ulimwengu unavyobadilika. Umejenga nyumba kubwa sana tena nzuri ya kisasa, mavazi ndiyo usiseme, unabadilisha kila mtindo, wajitahidi sana kukimbia na wakati. Umejenga nyumba kubwa sana tena nzuri ya kisasa, mavazi ndiyo usiseme, unabadilisha kila mtindo, wajitahidi sana kukimbia na wakati. Sasa swali linakuja linaloihusu hiyo roho yako wewe ndugu, uliopewa na Mungu Baba. Sasa swali linakuja linaloihusu hiyo roho yako wewe ndugu, uliopewa na Mungu Baba.
Mwili wako unaujali sana, ndio maana wajitahidi kupendezesha. Lakini vipi kuhusu roho yako? Mbona umeisahau mwenzangu? Fikiria kwa undani zaidi, ndipo ulijibu hilo swali.
Jibu la swali hilo mimi nimeshalijibu, wewe je? Jibu liko wapi? Wewe je? Jibu unalo mwenyewe, wewe je? Jibu liko wapi? Wewe je? Jibu unalo mwenyewe.
Kwenda na wakati bila Yesu moyoni ni hasara ya milele mwenzangu. Nyumba ya kisasa bila Yesu ndani ni ugomvi na kelele kila siku. Mavazi mazuri bila Yesu moyoni ni sawa na kujilisha upepo mwenzangu, elewa.